Waambie wahesabu, waambie wasikate tamaa hata wakinikuta niko chini. We waambie tu, waambie dunia ni keki. Kuna muda nimekutana na keki chungu katika eneo langu, lakini ndiyo maisha. Waambie, ukikutana na rafiki zangu, naomba waambie walipoamini katika ile ndoto yangu hawakukosea. Wasiofu, leo ninaweza nikawa chini. Waambie kuna kesho nitainuka. Waambie pambano la maisha halijaisha mpaka nitakapoinuka kutetea ndoto yangu. Ukikutana na wazazi wangu, naomba ukawaambie wasitoe machozi wakisikia nimekutwa na magumu. Wao waongeze machozi yao kuniombea kwa Mungu, kwa sababu ndani yangu kuna ndoto ninayoisikia inanifanya nisikae kimya. Waambie hata kama leo siwaletei mkate ndani ya nyumba yao, waambie niko kutafuta ili kesho niweze kuwaletea furaha yao. Waambie watoto wangu, siku biashara ilipogoma sikuamini kama ninaweza kuinuka tena, lakini ni katika njia ya kutafuta wao waishi maisha mazuri. Waambie ninapambana kuwaachia thamani kubwa ya jina langu ili kesho jina liweze kuwatetea katika nyakati zozote watakazopitia. Waambie wao waniombee, waniombee akili yangu isichoke kufikiri, lakini nitainuka tena. Waambie wasiache kunitolea sadaka kwa Mungu wa kweli, kwa sababu kuna muda kuna watu wabaya wananitolea sadaka kwa malango ya kuzimu na kwa waganga. Wao wanitolee kwa Mungu. Waambie sadaka zao zitasema mambo mazuri kwa Mungu ili kesho Mungu aniinue mwenyewe. Waambie tusemeane mambo mazuri kwa watu. Kuna muda hatujui ni wapi tutakapokutana. Haya yote tutakayopandiana mazuri, kuna siku tutayashangilia. Waambie nipo darasani nasoma, na somo kubwa ambalo mwalimu wangu mkubwa ni maisha. Maisha yamekuwa yakinifundisha. Waambie wanafunzi waliopo shuleni na vyuoni, waambie wanaposoma wamkumbuke Mungu pekee ndio anaweza akawavusha. Waambie wanaojiringia vipaji, waambie Mungu pekee ndio mtetezi, anaweza kusimama kutetea vile vitu walivyonavyo ndani yao. Waambie wasiache kusimamia talanta alizoachia Mungu. Waambie kina mama wasiache kuwaombea watoto wao katika kizazi hiki kiharibifu. Wasiache kuwatolea sadaka watoto wao ili sadaka zikaseme pale wao watakapochoka. Waambie wafanyakazi maofisini, waambie wasiache kufanya kwa ajili ya kuwekeza juu ya kesho. Waambie watainuka hata kama leo biashara zao zimegoma. Waambie rafiki zangu ambao wana mikopo mabenki kwenye mataasisi mbalimbali, waambie wasije wakajinyonga wakajizuru. Waambie wao ni wa thamani. Mungu anasubiri wafanye kitu ambacho dunia itakifurahia. Waambie wasizime mshumaa wa mtu yoyote, wao ni bora, Mungu yuko pamoja nawe. Waambie.